Ambapo klabu ya soka ya Simba inajipanga kurejea msimu ujao kwa sura ya tofauti ili kubadilisha matokeo katika michuano mbalimbali. Wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo wameendelea kutoa maoni yao kuhusu jambo hilo, ambapo hii leo Channel 10 imeweza kuzungumza na mdau mmoja wa klabu hiyo yenye maskani yake mtaa wa Msimbazi, na haya ndiyo maneno yake.
Najua hatujapotea, tukikaa tukijiuliza kwamba tumepotea wapi, tumeanguka wapi, tukatengeneza timu. Viongozi wangu nawaamini, kamati ya usajili naiamini, inatakiwa itulie tu, itengeze timu, wasifanye papara. Leo Simba haina thamani kwa sababu kutokana na imefanya vibaya kwenye mashindano ya ligi na kila mtu Simba anaidharau. Lakini tuende kwenye usajili, na nasihi viongozi wangu wasajili vizuri, kwa sababu tumeshasikia habari kwamba kuna matatizo, kuna baadhi ya wachezaji kutoka Yanga wanaletwa ambao Yanga amewaacha. Sasa kama mimi au nikiwa mwanachama, nikiwa ni mpenzi wa Simba, na ushauri uongozi uachane na wachezaji wa Yanga walioachwa kuja Simba. Tutafute wachezaji vijana, wapo wazuri wadogo, wana determination nzuri ya kucheza mpira. Kwa hivyo kuchukua wachezaji walioachwa, tunakuwa tunarudi pale pale, tutakaa kwa na eda kwa mwaka mwingine unaofuatia.
Na kufuatia msimu wa ligi soka nchini kukamilika, klabu ya soka ya Azam imewaruhusu wachezaji wake pamoja na benchi la ufundi kwenda likizo, ambapo kwa mujibu wa afisa habari wa klabu hiyo, lengo ni kuwapa wachezaji fursa ya kupumzika, lakini pia ikiwa ni sehemu ya uongozi kutafakari msimu ujao. Huyu hapa Jafari Idi.
Walimu wetu ambao tumeingia nao mkataba msimu huu, wao wameshaenda makwao, kwa maana kwenda kufanya maandalizi ya kuja kurudi tena kwa ajili ya msimu ujao, na wao vile vile wataripoti Julai mosi pamoja na wachezaji. Sasa kuanza mchakato mzima wa kuiandaa timu ili kuweza kuangalia kwamba msimu huu tumepoteza, changamoto yetu ni nini, tumepotezea wapi, tumepotea wapi. Kwa hiyo tunahitaji kuandaa timu upya ili kuweza kufanya vizuri na kutimiza malengo yetu.